Tena kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhiwa nyinyi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mumefaradhiwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na si peke yenu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile vile walivyofaradhiwa umma uliopita kabla yenu nyinyi, na tutaeleza insha Allah taala namna walivyofaradhiwa. La'allakum tattaqun, ni hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkifuata amri yake na kutekeleza ibada mliofaradhiwa, nayo ni ibada ya somo. Somo ni moja kati ya nguzo tano za Kiislamu. Lau utakanusha unene hakuna haja ya kufunga Ramadhani, wala Ramadhani si faradhi, wala hakuna dharura, utakuwa ni kafiri moja kwa moja. Lau utapinga ufaradhi wa Ramadhani moja kwa moja utakuwa ni kafiri, lazima upige shahada, utakuwa ni murtadi, umetoka ndani mwa dini mpaka upige shahada kama mtu ambaye kwamba ni mwenye kusilimu, ili urudi kwenye Uislamu, kwa sababu wewe umekufuru nasi ya Qur'ani, umekufuru nasi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutueleza ufaradhi wa somo alituita kwa jina la imani zetu. Mwenyezi Mungu akanena namna gani? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mumezoamini, enyi Waislamu mliokuwa na imani. Hii ina maana ya kwamba lau mtu atafunga kwa masaa yote atakayofunga, ilhali ya kwamba yeye si Muislamu, hayapiga shahada, hatuambiwa kwamba amefunga. Sharti ya kukubaliwa somo wako ni kwamba uwe na imani. Kwa mfano mathalan, katika majumba yetu hupatikana wafanyakazi wa majumba, sawa wa kike au wa kiume, au ndani mwa maduka yetu au ndani mwa shughuli zetu. Ule asokuwa Muislamu akawa na yeye hatokula.